Ebana, uso kwa uso Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, lakini pia uso kwa uso Mbosso Khan pamoja na Diamondplatnumz kwenye jukwaa moja. Hii ni baada ya siku ya hapo jana, tunakumbuka ya kwamba Baba Levo aliitisha press ya waandishi wa habari kuelekea kwenye zile kampeni za chama cha CCM, na Baba Levo alichoweza kusema kwamba Kigoma ijipange, kwamba burudani nzito itaenda kufanyika huko, na akithibitisha ya kwamba wasanii wakubwa ambao watakuwepo pale wakati zile kampeni zikiendelea katika upande wa burudani, basi miongoni mwa wasanii wakubwa ambao watapatikana hapo ni pamoja na Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Lakini kitu cha kufurahisha ya kwamba licha ya vuguvugu la hapo kati, Baba Levo ameweza kuweka sawa kuhusu na jambo la Mbosso Khan ya kwamba Mbosso ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao pia watakutana na Diamondplatnumz pamoja na Harmonize kuelekea pale Kigoma kwenye zile kampeni za Chama cha Mapinduzi. Sasa tunafahamu ya kwamba Mbosso Khan pamoja na Diamond hapo kati walikuwa na kauli ambazo hazikuweza kuwa sawa, waliweza kupishana na mwisho wa siku mambo yaliweza kuwa mengi. Sasa hata pia kwa Harmonize tunafahamu ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa mshindani mkubwa, mwasimu mkubwa sana wa Diamondplatnumz kwenye masuala mazima ya kimuziki. Sasa kinachofurahisha ni kwamba hawa wote watakutana pale katika mji wa Kigoma kwenye zile kampeni za chama cha CCM, ambapo kwenye upande wa burudani basi watakuwepo hao watu. Tunachotaka kusubiria kwamba ile reaction ya Mbosso pamoja na Diamondplatnumz itakuwaje, licha ya Baba Levo aliweza kunukuliwa akisema mambo yalishakuwa sawa, aliweza kumwomba msamaha yeye Mbosso, lakini pia na mambo yapo sawa kati ya Diamond pamoja na Mbosso Khan. Sasa hivi tunachotaka kukiona ni kwamba hichi ambacho kimeweza kuongelewa na Baba Levo kina ukweli wa kiasi gani? Hii yote pale tutajua ukweli katika mji wa Kigoma, katika kampeni za Chama cha Mapinduzi, na upande wa burudani hao wote watakuwepo. Weka komenti yako. Hii ni Fim Online, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka pale baadaye, mimi naitwa Dimswat. Bye bye.